Kama ni kuachana, tuachane kwa uzuri.
Yes, mimi naomba tuachane. Kwa nini unashinda tunasumbuana kurudiana? Juu obvious kama uliweka mind yako nilicheat. Obvious sasa tukirudiana maybe utasema bado na cheat.
Of course. Na kwani hebu sikia, nikuulize kaka, ako cheat?
So
Anaweza sema ako cheat. Sijui labda umeamua kwanza kujiuza ama umeamua kuwa malaya.
Brighton, unajua huyu mtu anashinda amenisumbua sumbua hapa.
Nini? Nini?
Ah,
Nini?
Nini?
acha usipige mrembo bro.
Nini? Nini? Nini?
Nini? Guy.
Ah, acha. Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, najulikana kama Brighton Thee PL. Guys, thank you, thank you once again kwa ile support Mungu anazidi kutupea pale bana. Unajua isingekuwa ni ladies and gentlemen, hatungekuwa tumefika mahala hapo, na for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So guys, we are on our road 200,000 subscribers. Kindly make it happen. Kama kawaida niko na director wangu hapa anajulikana kama Repi Paul, anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye skrini zenu pale bana zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. So guys, tuko maeneo fulani hapo hivi tunataka kupiga gumzo na Tamba B na mpenzi wake Riziki pale. So tumekuja usiku usiku hivi manake Tamba B alikuwa kwenye sehemu fulani pale kikazi, lakini ameniambia kwamba amefika. Sisi ni akina nani? Unajua hata kama ni usiku lazima tupige kazi iliyo maridadi tena zaidi, tujue mambo yanakuaje. So guys, keep on subscribing at Brighton Thee PL tufika 100,000 subscribers, alafu mtakuwa ni fresh tena zaidi. Unaona vile wamekaa tu pale vizuri, ni kama ni wapenzi ambao wanazidi kupendana tu, wanazidi kupendana tu. Mimi natumai ya kwamba labda watasameana before tumalize mwaka mpya. Unajua sisi si raha yetu kuona watu wanakasirikiana, watu hawapendani, haileti shangwe jamani, mpenzi mtazamaji. Sasa kazi yetu ni kuhakikisha kwamba wakituita pale labda wameamua kufanya reconciliation na acha tuone itakuwaje ama vipi. So guys, niko hapo hivi katika maeneo fulani, sijui panaitwaje. Mimi nimetumia location tu, nikaambiwa kwamba nikuje tupige gumzo na Tamba B na mpenzi wake hapa, tujue mambo yatakuwaje. Nani ameitisha soda?
Sasa ni mimi.
Umeitisha moja tu, mko wawili
Eh, mmoja. Niko peke yangu.
eh?
Si niko peke yangu?
Uko peke yako? Right. So Tamba alikuwa amenipigia simu akaniambia kwamba kuna vile ambavyo mlikuwa mmepiga gumzo, mkaonelea ni vyema tuje hapo hivi tuone mambo yatakuwaje. Sijui labda mlikuwa mmeagana kivipi, ndio maana mimi nimefika hapa nisikie mnasemaje.
Okay.
Tamba, niambie bro.
Niko tu fresh mimi.
Kwa salama kabisa kabisa.
Kabisa hivyo. Tu pale nje hata kwa maongezi ya watu pale nyumbani kama mamangu. Mamangu by the way aliniuliza na kwa kipindi labda unaachana na huyu msichana mliachana kivipi, labda juu hivyo baada ya kumpata kwenye shughuli shughuli tu na mwanaume fulani. Nikamwambia for what I did, mi niliamua tu nimuache. Niliamua tu nimuache. So like mamangu akakuwa kwa zile za msichana tu ako sawa. Msichana ako tu sawa, lakini shida yake ni hivyo tu, sijui ni mtu mkatili. Alafu unaelewa eh? So like nikasema hivi mamangu hadi anamuona ni msichana mzuri, ni msichana tu ako sawa, licha ya kuna kipindi msichana mwenyewe by the way umeona hadi anataka hadi yeye kupiga mamangu, but mamangu ni mtu mpole, na pia licha ya upole wa mamangu pia mi nikakaa chini nikawa niliwaza kuhusu hii sijui eti anasema eti kuna jinsi namsumbua usiku sijui nini nini. So like kutokana na hiyo nikaona ni bora tukuje tukae chini tuongee tuone labda the way forward itakuwa vipi, mambo itakuwaje, kama labda juu mi naona pia kwa utu wangu naona licha hii sasa hii inamsumbua kisa hii nini tulifanya hii angano tulifanya mimi na yeye. Licha ya hiyo nikasema ni vizuri pia tukuje tufanye maongezi ya faragha, ndo kila mtu ako pale asije eti ana, maanake kuna watu by the way wanaongea vibaya sana, wanasema eti oh, Tamba B sijui unamlilia, sijui unalilia mapenzi sijui nini. Nikashindwa da, mi kweli na akili zangu hivyo. Baada ya kilichotokea kasema fresh, acha nije tu tuongee tuone labda tutaikamilisha vipi mimi na yeye, ndo ache kusema eti namsumbua usiku hivyo.
Alright. Riziki,
Yes.
mambo kwako sasa, hebu tueleze mambo yanakuaje?
Kuhusu nini mapenzi yangu na yake? Mara sijui ako vipi.
Labda mlifikishana wapi? Unajua kama Tamba B aliamua kukuleta out, tunaweza sema ni out. Kuna mambo
Hakunileta out, ni ile aliniambia Tupatane tuongee. Sasa sikuwa najua nataka tuongee kuhusu nini. So yeye ndo angenifafanulia niambie anataka tuongee kuhusu nini. Yeah.
Okay, fresh. So like for what I may say, kwa labda hii, unajua by the way, baada ya hii maneno yake sijui eti namsumbua usiku, manake kama nilivyokujuza last time, wazazi wangu hawakujua kama kuna yani kama kuna chochote tulifanya zaidi ya mapenzi yetu mi na msichana, unaona. That's why last time bado nilipata kuambia kwamba tulihusisha tu wazee peke yake, wazee tu peke yake. So like tukaenda tukafanya tu mambo zetu, tukala kiapo, vitu kama zile. Baada ya hapo
To cut the story short, like ulikuwa umeniita hapa tufanye nini?
yeah,
Like ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka tuongee kuhusu nini?
nilikuwa nataka tu tuongee, nilikuwa nataka tuongee, maanake ni kwa kipindi kisicho kifupi hivyo basi tumepata kuwa kwenye mahusiano, au sio?
Kuhusu nini? Kuhusu?
So like for that time tumekuwa kwenye mahusiano. Sijui wewe labda umeonelea mapenzi yangu tu poa ama umeionelea poa, sijakupata hivyo.
So nimeonelea vipi hata Kiswahili chako sikielewi though. Ati unasema nimeoneleaje?
Ehe. Sijui kama eti mapenzi yangu umeionelea tu poa, yani umeichukulia tu ya kawaida tu, labda siwezi nikakuelewa. So like that's why mi nikaona ni vizuri pia tukuje tuifanye sasa, acha ya vile saa tulikuwa tuongea ama tulifanya mengi juu ya hasira, tukuje tu tuongee tu hadharani, tuifanye tu like kama ni kuachana tuachane kwa uzuri hivyo, kama ni kuendelea bado tuendelee kwa uzuri.
Ah, basi mi naomba tuachane. Mi naomba tuachane. Kwa nini unashinda tunasumbuana kurudiana? Juu obvious kama uliweka mind yako nilicheat. Obvious hata tukirudiana maybe utasema bado na cheat.
Of course. Na kwani hebu sikia, nikuulize kaka, ako cheat?
So
Anaweza sema ako cheat na tulimpata tayari na mwanaume.
aya basi ulinipata naye, mbona wanitaka tena?
Acha nikwambie kitu moja, kwenye hii dunia hakuna mtu mkamilifu. Kitu ya kwanza nikwambie, kusema kweli, na safari ya mapenzi inakuwa ni kama mapito, inakuwa ni kama mapito. So like sijui kama eti ni kwa upole wangu ama eti ni kwa mapenzi yangu nilivyojituma kwako, ndo hivyo ukaona tu nichukulie tu kawaida.
Sawa sawa.
So like I may not know about it. Ndo hivyo basi nilitaka pia na wewe, maanake mi kivyangu tu nimepata kukaa tu chini nikatulia zangu pia nikashare tu mawazo na watu tofauti, na wakaniambia labda huenda hata kwa maamuzi uliofanya labda ulifanya kwa hasira, na pia mimi kwa yale nilifanya kwa hasira, maanake actually siku expect yenye nilipata, unanielewa? So I don't know about you.
So kunikujia kwa ndoto kunifanyia hizo vitu zote kwa after turudiane ama unafanya nini?
Unajua by the way, hata hiyo ya kusema eti nakukujia kwa ndoto, mi kusema kweli, like kusema za ukweli, mi ni jambo ambao hadi mi nilibaki tu kwa kushangaa, wala billahi, nilibaki tu kwa kushangaa, maanake like how comes tu msee anasema eti sijui eti namkujia kwa ndoto, sijui anataka nimchome kisu, nikawa hadi sielewi kabisa.
Vile daktari alisema, like alisema ndio nicho hizo vitu ziache kuhapia usiku. Alisema tutahave kutafuta sijui nini hizo mambuzi, kuku nini nini.
Ndio ingia ndani.
Alafu bado tunarudi kwa wale wazee bado. Ukakataa, mbona ulikataa?
Manake like why should we do all this? Because mi naamini kwamba vitu zingine by the way unaweza ukafanya vitu kama hata jinsi watu pale nje wanaongea, na hata kwa jinsi nilienda nikapata kuelezea mamangu na babangu vitu zingine usisho la damu, kama tayari tulikuwa si wenyewe tushaamua to move on kimaisha.
Wewe unadhani mamangu akiona hii ama mzazi wangu akipata kuona hii, mimi najirudisha mahali ambapo ulinidhalilisha, nikudhalilishwe? Mahali ambapo ulifanya kila mtu akanichukulia vibaya, nimefanya, wadhani itakuwa poa?
Manake hivi nikuulizaje, unasemaje eti watu walikuchukulia vibaya tayari?
Walinichukulia vibaya juu hii issue tungeisolve si wote wawili, lakini wewe ulidecide kufanya nini? Kuweka wazi kila mtu ajue nilicheat, haya basi. Watakaje sasa? Unataka ni apologize mbele ya kamera ama unataka nifanye nini?
Riziki, ningetaka basi ningetaka nikuulize,
Haya, uliza.
kwa kweli familia haijengwi Na kisu ambacho kimenolewa vizuri. Unanielewa?
Mimi sielewi unasema nini?
Manake namaanishaje? Kwenye familia hatuwezi tukajifanya ama huwezi ukajifanya ama mimi nikajifanya kujua sana. Na kawaida kwa mtu mmoja labda akijifanya kujua sana, lazima mwingine atajirudi, manake hatuwezi tukakaa kawaida tu, au hauwezi hadi ukaweka vikombe viwili kwenye kikapu zikose kugongana, unanielewa? Ni jambo la kawaida, unaona? So like kama hilo hadi wewe mwenyewe unalielewa, hili ni jambo tu labda lilitukia na nimepata kuelewa kwamba pia kwa kipindi cha miaka 4 si kifupi kwa mtu kuwa labda niko mbali, lakini licha ya yote hayo pia ni kipindi kifupi, maanake kuna watu hata wanavumilia hata miaka 10 bila mtu kuhusika kwenye mapenzi.
Aya
Again, Riziki, ningetaka nikwambiaje, sijui kama labda unaweza ukafungua moyo wako, maanake kama tayari kama hadi bado sahii hasira zinakubeba, labda zitaja tu zikufyonze, unanielewa? Zitakuacha mahali pabaya. Naomba ujirudi na uelewe kwamba wewe ni binadamu na binadamu hakosi kasoro, jambo la kawaida.
Basi kama nilikucheat, mbona uka decide like, najua nashangaa, mimi ndo nilicheat. Mbona ni kama unajirudia, una try, unataka turudiane like, mbona sasa, mbona? Na mimi ndo nilikuwa na makosa.
Like okay, makosa ilikuwa yako, lakini acha nikwambie, nitakupa mfano tu mzuri kabisa. Unapata kipindi si eti kwamba eti nakufananisha na mbwa, lakini unapata unalea mbwa na kisha baadaye anakung'ata. Lakini ukijua maishani kama ati utamlea mbwa aje akung'ata, utamwacha tu kitambo. What I may tell you,
Tulikuwa na wewe wapi?
kwa kipindi tumekuwa kwenye mahusiano mpenzi.
Mpenzi wako mgani? Aya, endelea.
Okay, fresh here mpenzi, basi kuikataa hadi so shida. So like nilikuwa mimi nakumba, unajua by the way, kila kitu tokea tuna sababu. Acha nikwambie, kulikuwa na sababu ya hivyo eti nikuja nipate tu yenye yaliendelea yote, na tukakuwa tu kwa hicho kipindi tumekosana tu, mengi yametokea na mengi yanaendelea. So like mi ni binadamu na wewe ni binadamu, sawa? Kama nilivyokuambia, unaweza ukamlisha mbwa, unanielewa? Na kwa kipindi unalisha mbwa, unaweza unalisha mbwa tu vizuri vizuri vizuri.
Kama mimi ndio mbwa, kwa hiyo mbona linganisha na mbwa?
Ona huyu, sisemi eti kwamba wewe ndio mbwa, nasema tu like unaweza ukalisha mbwa, na kwa hicho kipindi unalisha mbwa akaja akakung'ata baadaye. Yeah,
Ya nini? Unajua hata sijaelewa.
namaanishaje? Unaweza ukalea mtu, ukimlea labda pale kwenye mwanzo mwanzo, ukianza kumlea mtu yupo sawa zaidi.
So mimi ndio nilikuwa nalinganisha na mbwa.
No, nakuomba tu tafadhali unielewe.
Na kuelewa nini hapa?
Na labda kwa kipindi unaanza kumlea mtu ako sawa, lakini as time goes by mtu anabadilika. So like siwezi nikajua labda kubadilika kwako, sijui labda umeamua kwanza kujiuza ama umeamua kuwa malaya.
Brighton, unajua huyu mtu anashinda amenisumbua sumbua hapa.
Nini? Ni nini? Ni nini?
Nini?
Nini? Ni nini?
Nini? Guy.
Ni nini? Unaona ananifanyia aje? Unaona ananifanyia aje? Unaona ananifanyia aje? Nini mbaya? Unaona ananifanyia aje? Unaona ananifanyia.